Polisi katika kitongoji cha Mororo, kaunti ya Tana River, wamefukua maiti ya mwanamume mwenye umri wa makamo uliozikwa kwenye kaburi lililokuwa na kina kifupi.
Na maiti hiyo ambayo ilikuwa imeharibika kiasi cha kutotambulika ilipatikana na watoto waliokuwa wakichunga mbuzi.
Na kufuatia kisa hicho, wakazi sasa wanataka serikali kufanya mpango wa kufyeka vichaka vilivyoko kando kando ya mto Tana ili visiwe vikiwaficha wahalifu na pia kuangalia iwapo kuna maiti zaidi hapo.
Miili isiyopungua 16 iliyopolewa kutoka mto Tana katika kipindi cha miezi 3, na kufikia sasa miili hiyo haijatambuliwa na imesalia katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Garissa.
Tunakuwa na changamoto haswa hii mto yetu iko hapa, tuko na changamoto kila wakati inatolewa mwili kwa maji. Hii si mara ya kwanza. Kwa hivyo tunaomba serikali ikuje itusaidie, ifanye uchunguzi, ijue hao wahalifu wenye wanatuulia watu, wajue, watuambie ni akina nani, watusaidie wakamate ili tupate usalama.
Sisi tunalia sana, hatufurahii kwa watoto wetu ama mabradha zetu ama baba zetu watolewe kila mara kwa maji, na ni vibaya sana, tunahuzunika sana. Wanambari leo hii wako hapa wanaonyesha, kesho wanakuja wanaonyesha tena. Je, hii itaisha lini?